Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Tunasoma Yeremia sura ya 51 mpaka sura ya 52. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kulipa kisasi kwa yule adui ambaye alikuwa anakutesa kwa muda mrefu. Unachopaswa wewe ni kurudi kwa Baba yako wa mbinguni na kutubu na kumaanisha kuacha uovu wote na dhambi zote, kwa sababu Mungu anakwenda kukupigania. Inawezekana kabisa ulikuwa unatafuta msaada ili uweze kutoka kwenye hayo mateso. Msaada pekee ni kukimbilia kwa Yesu. Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako. Yeye alipokufa msalabani alilipa gharama zote, mateso yako, magonjwa yako, umaskini, shida, dhiki, tabu, alivilipa pale msalabani. Kwa hiyo haudaiwi na Ibilisi. Ibilisi amekuwa akikuonea ni kwa sababu haukuifahamu kweli. Nawe utaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Na Bwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Uhuru huu tunaupata kupitia neno la Mungu. Na neno la Mungu unaposoma, muombe Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa na kuliweka moyoni mwako. Likishakaa moyoni mwako, anza kuishi sawa sawa na neno linavyosema. Kuna mambo mengine hutakiwi kuomba, unatakiwa kutamka. Ukitamka inakuwa vile ulivyosema. Kwa mfano, kupambana na Ibilisi, hutakiwi kugombana naye sana. Wewe unachotakiwa ni kumtii Mungu. Ukimtii Mungu anakupa uweza na mamlaka na nguvu ya kumpinga shetani. Unamwambia tu neno moja shetani. Shetani, nimegundua huyu ni wewe. Haya, toka, rudi kuzimu katika jina la Yesu. Kwa ufupi sana. Hauna haja ya kutoka jasho, kuhangaika. Maombi ni nguvu ambayo inatoka ndani ya mtu. Na huyo mtu ni mtu ambaye anamtii Mungu, mtu anayeifahamu kweli ya Mungu, mtu anayeishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ukifika kwenye hatua hiyo, hutakuwa unatoka jasho kupambana na shetani. Yaani unamwambia neno moja tu, anakimbia mbio, anarudi kuzimu. Kwa sababu wewe unajua nafasi yako, unajua wewe ni nani. Kuna mahitaji ya kila siku kama kumiliki na kutawala, utakuwa unataka. Kwa hiyo hupasi kulia, baba naomba nipe gari, baba naomba unipe mume, baba naomba unipe mke, baba naomba unipe watoto. Hautakuwa unalia ukiomba hivyo vitu. Kwa sababu utajiri na heshima, yani utajiri udumuo, unaodumu, unapatikana kwa baba yako mbinguni ambaye ni mfalme wa wafalme. Sasa wewe kwa hali ya kawaida, kwa huyo baba yako, huyo Msukuma, huyo Mnyamwezi, huyo Msafwa, huyo Mkinga, ulikuwa unaenda kumuomba hela ya daftari, ulikuwa unalia. Unasema, baba, nimekuja mbele zako, naomba daftari, daftari langu la mwandiko limeisha na lile la maarifa ya jamii linakaribia kuisha. Baba naomba nisaidie, naomba nisaidie daftari. Ulikuwa humuombi kwa kulia, ulikuwa unaenda unamwambia baba, daftari la maarifa ya jamii limeisha. Baba yako huyo Mnyakyusa anatoa hela, unaenda unanunua daftari. Ni zaidi sana na baba yetu wa mbinguni. Unapomwendea yeye, hutakiwi kulia na kulalamika. Anakuambia uhojiane naye, ni baba yako amekuumba. Kwa hiyo anataka unapomwendea uende kwa hoja, usiende kwa malalamiko. Mungu hasikilizi malalamiko, anasikiliza hoja. Tumemaliza kitabu cha nabii Yeremia. Kwa kinabii, akimaliza Yeremia anafuata nabii Abi. Kwa hiyo karibu sana kwa matendo makuu ya Mungu ambayo anakwenda kuyatenda katika nchi yetu, katika taifa letu, katika dunia nzima. Mungu anakwenda kujidhihirisha na uwezo wake mkuu. Wale wote ambao ibilisi aliwaonea, Mungu anakwenda kuwaweka huru, maana wataifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Jambo ambalo nataka nikukumbushe ni kwamba Mungu anakupenda hivyo ulivyo na anakuwazia mema. Amua kumrudia Mungu wako, fanya yale yanayompendeza ili uweze kula mema ya nchi. Na ukitaka kuzishinda dhambi na mambo ya hapa duniani, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Neno hili la Mungu liwe chakula chako cha kila siku. Kama ambavyo mwili wako unakula kila siku, ndivyo roho yako ile kila siku. Na maombi ndiyo yawe kinywaji chako. Kama ambavyo unakunywa maji na soda kila siku, ndivyo ambavyo roho yako inatakiwa inywe maombi kila siku. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.